Wewe si kitu unapiga mzee? Wapi? Asante sana. Na dhumuni la leo ni kuja kuongea na watu ambao wanajihusisha na kuuza majeneza. Customer care yao inakuwaje? HUDUMA KWA WATEJA inakuwaje? Tumezoea kwenda kwa mangi, tumezoea, hebu ngoja tuongee. Bwana, hodi brother. Hodi, kwema kabisa humu. Bwana, safi kabisa. Bwana, mimi naitwa ZUCH, natokea AYO TV. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Adam.
Nani?
Adam.
Adam. Adam. Adamu, biashara hii umeanza kwa muda gani?
Na muda mrefu tu.
Sasa bwana Adamu, imezoeleka kwamba tukienda kwa mangi, mangi akitukaribisha bwana akashatudumia nini bwana, mchele kilo ngapi? Lazima akwambie karibu tena karibu tena nani mteja. Wewe hapa customer care ya ambayo unahitaji mteja yako harudi tena kwa mara nyingine, huwa unamkaribisha kwa staili gani?
Mimi nafikiri kwamba ukiwepo kama mteja na si hatuchukulii sana wewe ukiwa kama mteja.
Ndio.
Sisi tunachukulia sisi kwanza kama si wafanyabiashara, ni kama watu wa huduma.
Kabisa.
Sawa.
Kabisa.
Tunapotoa huduma katika shughuli kama hizi hapa, tunaondoka katika misingi ya biashara kwanza, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
La kwanza ni hilo. Hapo hapo ili kusudi na wewe uweze kuvutika na kesho uje tena, au sio bwana? Mimi naenda kukununulia sanda na nakupa bure, au sio bwana? Ili kesho uje tena, si kwamba nakuombea maafa kwanza, lazima unielewe.
Sasa ushaniambia nije tena. Unataka nije kufanyaje kula ndani?
Asante, umeniuliza vizuri. Yaani swala la kufiwa ni swala la lazima kwa mwanadamu kwa.
Uko na brother Adamu?
Swala la kufiwa ni swala la lazima kwa mwanadamu. Unalielewa?
Mm.
Ni kama ni swala la lazima kwa mwanadamu, hiyo ni lazima. Yaani wewe uje, wewe lazima utakuja. Upende usipende utakuja.
Kwa sababu uko hapa muda mrefu, zile sura za wateja ambao wanaambiwa karibu tena zinakuwaje kwa mfano?
Kimoyoni lazima wako wanyonge, lakini lazima umwambie karibu tena. Ili aje tena. Kitokea anakuja tena.